Na tukupeleke basi moja kwa moja katika yale ambayo yanafahamika mpaka sasa. Mgombea wa Republican Donald Trump anajiandaa kuingia kuanza muhula wa pili wa kihistoria kama rais wa Marekani wa 47 baada ya kumshinda makamu wa rais wa Democratic Kamala Harris katika mbio za kuelekea ikulu ya White House. Vyombo vya habari vya Marekani vimetangaza ushindi wa Trump baada ya kukadiria kuwa amepata kura za kutosha katika majimbo yenye ushindani mkubwa ya Pennsylvania na Wisconsin. Saumu Njama anayo taarifa kamili.
Ushindi wa Trump unafuatia moja ya kampeni zenye uhasama zaidi katika historia ya siasa za Marekani. Ulikuwa wa kushangaza ikizingatiwa mkururo wa mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yake, jaribio la kuuawa na onyo kutoka kwa mkuu wake wa zamani wa utumishi aliyemtaja kuwa fashisti. Ushindi huo unakuja na ahadi yake ya mabadiliko makubwa ya sera, sio tu nyumbani bali pia nje, ambapo msimamo wake wa kujitenga wa kushinikiza sera ya Marekani kwanza unatarajiwa kuwa na athari kubwa. Amekuwa akionyesha mara kwa mara kwamba angeweza kumaliza mzozo wa Ukraine kwa kuilazimisha Kiev kukubali kutoa maeneo kwa Urusi, na tishio lake la kufukuza kwa wingi wahamiaji haramu limesababisha wasiwasi mkubwa katika bara la Amerika ya Kusini. Mrepublican huyo anarejea ikulu ya White House kama mkanushaji wa mabadiliko ya tabia nchi, akiwa tayari kubomoa sera za kijani za mtangulizi wake Biden na kuweka hatarini juhudi za kimataifa za kupunguza joto linalosababishwa na binadamu. Mara baada ya kutangazwa mshindi, thamani ya dola ya Marekani ilipanda huku sarafu ya mtandaoni ya Bitcoin ikifikia kiwango cha rekodi na masoko mengine ya hisa yakiendelea kuongezeka. Kwa ahadi zake za kulipiza kisasi dhidi ya maadui nyumbani na kukosoa washirika wa muda mrefu wa nje, Trump bado anafahamika kwa kutotabirika linapokuja swala la kutekeleza ahadi kwa vitendo. Wakati wa kampeni, Trump aliahidi kupunguza kodi, kupunguza udhibiti na ongezeko kubwa zaidi la ushuru kwa bidhaa ili kuchochea ukuaji na kuongeza uzalishaji, licha ya onyo kuhusu vita vya kibiashara na bei za juu kwa watumiaji wa Marekani.
Many people have told me
Watu wengi waliniambia kuwa Mungu aliokoa maisha yangu kwa sababu fulani, na sababu hiyo ilikuwa ni kuokoa nchi yetu na kuirejesha Marekani katika ukuu wake.
get to greatness.
Trump sasa ataanza mchakato wa kuchagua baraza la mawaziri na maafisa wengine wa ngazi za juu kwa utawala katika wiki zijazo. Akijivunia matokeo ya uchaguzi, mgombea mwenza wa Trump JD Vance amesema,
Na nafikiri kwamba tumeshuhudia urejeaji mkubwa zaidi wa kisiasa katika historia ya Marekani, na chini ya uongozi wa Rais Trump hatutowahi kusita kuwapigania kwa ajili ya ndoto zenu, kwa mustakabali wa watoto wenu. Na baada ya urejeaji huu mkubwa wa kisiasa katika historia ya Marekani, tutaongoza ufufuaji mkubwa zaidi wa kiuchumi katika historia ya Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump.
Haya yanajiri huku wakuu wa mataifa na viongozi wengine wa ngazi ya juu kote duniani wakiwemo kutoka barani Afrika wakimpongeza Donald Trump kwa ushindi wake.
Naam, ni Saumu Njama na ripoti hiyo iliyokusanya yote yaliyojiri kutoka huko Marekani, ikiwa ni ushindi wa chama cha Democratic, chama cha Republican kunradhi, na Donald Trump katika kinyang'anyiro cha uraisi. Natumai bado upo nasi katika matangazo hayo. Haya ni saa 10 na dakika 11 kwa saa za hapa Ujerumani. Tunasikika kupitia mtandao wa Instagram, YouTube, Facebook, lakini vile vile kwenye tovuti yetu DW Kiswahili. Salamu za pongezi kutoka kwa viongozi wa dunia zimeendelea kumiminika kwa Trump baada ya ushindi wake kuthibitishwa dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris. Angela Mdungu anayo mengi zaidi.
Wakuu wa mataifa na viongozi wengine wa ngazi ya juu kote duniani wakiwemo kutoka barani Afrika wamempongeza Donald Trump kwa ushindi wake. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amemtakia Trump kila la heri na mafanikio katika jitihada za kufikia malengo ya watu wa Marekani. Amesema anatumai kushirikiana naye katika kurejesha amani, kuendeleza utulivu wa kikanda na kuimarisha ushirikiano kati ya Misri na Marekani. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kupitia ukurasa wake wa jukwaa la mtandao wa kijamii wa X ameandika kuwa anatazamia kufanya kazi pamoja na Trump katika kuimarisha uhusiano wa nchi yake na Marekani katika muhula utakaoanza wa uongozi wa Trump. Naye Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amempongeza Trump akitarajia Kuwa kiongozi huyo ataendeleza ushirika wenye manufaa kati ya nchi hizo mbili kwenye nyanja zote. Aidha, ofisi ya rais wa Nigeria Bola Tinubu imetoa kauli kuhusu ushindi wa Trump ikisema kuwa unaakisi imani walioiweka Wamarekani katika uongozi wake na kwamba pamoja Nigeria na Marekani zinaweza kukuza ushirikiano wa kiuchumi, amani na kushughulikia changamoto zinazoathiri raia katika mataifa hayo. Mbali na pongezi kutoka Afrika, msemaji wa serikali ya Iran Fateme Mohajerani amesema matokeo ya urais ya Marekani hayana athari kubwa kwa Iran.
انتخاب رئیس جمهور ایالات متحده
Uchaguzi wa rais wa Marekani hautuhusu.
مشخصی به
Sera muhimu za Marekani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hazibadiliki na hazitabadilika kwa kiasi kikubwa kwa kubadilisha watu.
کلی آمریکا هم با افراد در واقع جابجایی‌های سنگین و جدی نخواهد داشت.
Tayari tumekwishafanya maandalizi muhimu.
پیش‌بینی‌های لازم از قبل هم برنامه‌ریزی شده بود.
Kando ya Iran, Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba amesema angependa kufanya kazi kwa karibu na Trump katika kukuza uhusiano wa nchi zao. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amempongeza Trump na kusema ana matumaini kuwa kupitia uongozi wake mizozo ya kikanda na ya dunia itakoma, hasa mzozo wa Palestina. Wizara ya mambo ya kigeni ya China yenyewe imesema taifa hilo litaendelea kushughulikia uhusiano wa China na Marekani kwa misingi ya kuheshimiana. Pongezi nyingine kwa Trump zimetolewa na Mfalme Salman na mwanamfalme Muhammad bin Salman wa Saudi Arabia, Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, Rais wa Taiwan Lai Ching-te, Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk.
Na msikilizaji, ushindi huu wa Trump umekuja katika wakati ambapo ulimwengu uko kwenye wakati mgumu unaosababishwa na migogoro miwili mikubwa ya Ukraine na Mashariki ya Kati, lakini pia nchini Sudan na Kongo. Je, Trump anaweza kuimaliza migogoro hii kama wanavyoamini baadhi ya watu? Swali hili na mengine nimemuuliza mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka London, Mariam Omar, na alikuwa na haya kusema.
Yeye mwenyewe keshasema, amesema kwamba hii migogoro anaweza kuimaliza mara moja. Kwa mfano tukiangalia Ukraine, amesema hili ni suala la saa 24, lakini hakutaja atatumia mbinu zipi, ingawa inafahamika wazi kwamba ana uhusiano wa karibu sana na Rais Vladimir Putin, na kwa kuwa pia Marekani ina mchango mkubwa sana wa silaha kwa Ukraine, kuna uwezekano akizungumza na Zelensky atataka kumwelewa, akizungumza naye kuhusu masuala ya wao kukaa katika meza moja kujadiliana masuala ya amani. Kuna uwezekano mkubwa Zelensky hakubali. Tukiangalia upande wa Israel na Gaza, tatizo la Israel na Gaza, vile vile tatizo la Israel na Lebanon, amesema ni kitu pia anaweza akaangalia na wakaleta suluhu, lakini kikubwa hapa watu wanajua yuko upande gani. Unakumbuka hata Netanyahu ametoa ujumbe wa kumpongeza kwa furaha kubwa. Ukiona ujumbe wenyewe utaona ni watu wamekaribiana sana. Hata yeye mwenyewe amekuwa akisema wazi wazi kwamba Netanyahu anafaa kuchukua hatua zozote zile kuhakikisha amemaliza vita hivi kwa ushindi, kwa maana kwamba yeye yuko upande wa nanino wa Israel. Anaweza akazungumza na kina Netanyahu, lakini sifikiri kama Wapalestina watakuwa na furaha kwa swala hili. Hawaoni kama wataweza kuangaliwa kwa jicho jepesi.
Vita vya Mashariki ya Kati vimeongeza vile vile mvutano kati ya Marekani na Iran, na Trump si mtu anayeaminika kwa Wairan. Mariam, unautazama vipi uhusiano wa Iran na Marekani akiwa Trump White House?
Manake moja kwa moja unajua, Trump amekuwa akiwashutumu Iran kwamba wana uhusiano wa karibu na Hamas na kusema kwamba wao ndio wanawapa Hamas silaha, na tangu hapo kumekuwa na lile suala la silaha za kinuklia. Unakumbuka kwamba alipokuwa katika utawala wake ule muhula wa kwanza aliweza pia kuzungumzia masuala ya vikwazo. Wamekuwa na mkwaruzano mkubwa sana na Iran, na kwa kuwa huyu bwana hajulikani leo atasema nini, kesho atafanya nini. Kwa hiyo nafikiri uadui na uhasama utaendelea tu. Sasa hivi ninavyosema, sifikiri kama Iran wanapumua katika hali nzuri. Nafikiri wana wasiwasi mwingi sana.
Pamoja na hilo, Mariam, nchi kadhaa za Kiarabu chini ya utawala wa awamu ya kwanza wa Trump zilionyesha kurekebisha mahusiano yao na Israel kutokana na shinikizo la Trump kupitia kile ambacho sote tunakijua, rasimu ya Abraham.
Tutarajie kuona mwendelezo wa mataifa mengine zaidi na hasa Saudi Arabia hapa kulegeza msimamo wake kuelekea mkataba huu?
Bila shaka, kwa sababu Saudi Arabia tangu mwanzo imekuwa ikionyesha kwamba inamsikiza Marekani anavyosema na kwamba haijali itachukua hatua ipi ambayo itawatenganisha na Waarabu wengine. Kwa hivyo inakuwa na msimamo thabiti kwamba mimi Marekani akiniambia mimi nitafanya, kwamba Marekani na Saudia uhusiano wao ni wa karibu na itakuwa vigumu sana kuja kuvunjika sasa hivi kwa suala la Gaza.
Mariam, ulimwengu unafahamu kwamba awamu ya kwanza ya Trump madarakani, China ilikuwa kwenye mvutano mkubwa wa kibiashara ikiandamwa na vikwazo, viwango vya juu vya ushuru. Nini kitegemewe mara hii kwenye mahusiano ya mataifa haya mawili?
Mteja mkubwa wa nanino wa China ni Marekani na labda bara letu la Afrika, lakini utakuta kwamba hapa moja kwa moja Trump anaiangalia China akizungumzia hilo swala la kwamba ushuru lazima uweke, na pia ametaja kwamba China ni mshindani wake mkubwa katika masuala ya biashara. Anaona kama atakuja kuwa kichwa ampite Marekani. Kwa hivyo sioni kama kuna kitu kitabadilika. Kama wanavyosema hizo tarifu ni za juu sana, na bila shaka China itapata kusikia kufinywa kidogo na swala hili.
Ni mchambuzi wa kisiasa Mariam Omar na mtazamo wake kuhusu ushindi wa Trump na mustakbali wa kilimwengu.